Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nitaonyesha jinsi ya kupika jollof rice, wali wa Kinigeria. Kwa hiyo kwenye blender utaweka tomato, pilipili boga, kitunguu maji, kitunguu saumu na pia utaweka pilipili mbuzi na kitunguu saumu pia. Kisha utablend vizuri, na hapo sikuweka maji, niliblend hivyo hivyo. Kisha kwenye sufuria utakaanga kitunguu maji mpaka kitan golden brown au kiive kidogo. Kisha utaweka tomato ya mkebe au nyanya ya kopo, yani tomato paste. Utakoroga vizuri, kisha utakuja kuweka ule mchanganyiko uliousaga na utakoroga vizuri kama hivyo. Kisha utaweka hapo, nimeweka bay leaf, utaweka na spices upendazo. Nimeweka coriander powder, curry powder, hiyo ni bizari nyembamba. Alafu pia nitaweka hiki kidonge cha supu kwa sababu sikuwa na supu. Hiki ni kidonge cha supu ya kuku, lakini kama una supu ya kuku basi unaweza ukaweka. Kisha nimeweka chumvi na utakoroga vizuri, ufunike, uache tomato ziive. Utaweka moto mdogo mdogo mpaka tomato ziive, na baada ya hapo utakuja uweke mchele uliouroweka. Hapo nimetumia vikombe viwili vya mchele wa basmati, na kwa vikombe viwili utaweka maji vikombe vinne, yani ratio ya 1:2. Kwa hiyo utaweka maji na utafunika, uache mchele wako uive. Na baada ya hapo kama mnavyoona iko tayari. Kwa hiyo utaweka bata, unaweza ukaweka bata kisha ukakoroga vizuri. Na mwisho kabisa ukafunika wali wako na ukaweka moto mdogo mdogo ukauacha uive. Na baada ya hapo wali uko tayari kama mnavyouona. Kwa hiyo utaupakua wali wako ama utauandaa wali wako kwa kuku. Hapo nilikuwa nimechoma kuku. Kwa hiyo niliandaa wali huu kwa kuku wa kuchoma, unaweza ukaandaa kwa kuku kama hivyo na salad au kachumbari. Asanteni sana kwa kuangalia video hii, mpaka wakati mwingine, kwaherini. Na mnaweza mkaniambia kwenye comment section ni chakula cha nchi gani ya Afrika ambacho kwamba mungependelea nilete kwenye video inayofuata. Kwaherini.